Majeruhi tunawatakia afueni ya haraka. Madereva tuwe na tahadhari barabarani, hususan msimu huu. Huku Wakenya wakijiandaa kwa maadhimisho ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, mamlaka ya usalama wa maji nchini imetangaza maeneo hatari nchini ambapo watu huenda wakazama msimu huu wa shamra shamra. Baadhi ya sehemu hizo zipo maeneo ya Pwani, Nyanza na Bonde la Ufa. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Kwa Wakenya wengi, Krismasi siyo Krismasi bila kuogelea au kutembelea fukwe. Hata hivyo, Wakenya wameonywa dhidi ya maeneo hatari ya kuogelea msimu huu wa Krismasi. Halmashauri ya usalama wa bahari au Kenya Maritime Authority imewataka Wakenya kuwa waangalifu sana ili kuepuka majanga ya vifo.
During this December festival, and indeed during most of our festivals and holidays, the Kenyan beaches along the coast and Lakes Victoria and Naivasha receive unprecedented numbers of citizens who take part in recreational activities, which include swimming, diving, boat excursions, and boat races.
Katika ukanda wa pwani, maeneo yaliyoorodheshwa kuwa hatari ni fukwe ya Jomo Kenyatta maarufu Pirates, fukwe ya Sheli, kivuko cha Likoni katika kaunti ya Mombasa na fukwe za Diani na Shimoni huko Kwale, ambapo vilevile watalii wametahadharishwa. Maeneo mengine ni Bofa na Malindi katika kaunti ya Kilifi na fukwe za Shela kaunti ya Lamu.
Within the multi-agency team, there are concise measures to ensure that public safety is maintained within not just this beach, but throughout the country. One of them is that there will be insistence that those who engage in boat activities must wear life jackets. That is the bare minimum.
We have a tourist police unit within the premises of the beach, which is accessible and which will be open 24 hours. So members of the public, in case somebody has an issue, let it be reported there. And we intend to have an information desk that will be operated by the motor agency.
Eneo la Nyanza kuna Dunga, Kisumu, Homa Bay Jetty katika kaunti ya Homa Bay, Mulukoba kaunti ya Busia, fukwe ya Sori na Muhuri Bay zote katika kaunti ya Migori. Katika eneo la bonde la Ufa kuna ziwa Naivasha, ziwa Nakuru, ziwa Baringo na Elias Springs ziwani Turkana. Munga alizungumza na wanahabari katika fukwe ya Pirates jijini Mombasa, ambapo alizindua nambari ya simu ya kupigwa wakati wa hatari.
We are ready. We are here to provide mental health sessions. We'll be here to provide first aid support. We are here to do any, we'll be having some ambulance on standby just in case there's any eventuality that we'll need to do evacuation.
Na wanapokuja wakiwa wanastarehe mahali kama hapa, wajisikie wako huru na amani, kwa sababu sisi tupo na janga lolote tupo, tuko na ofisi yetu pale, tutawasaidia vilivyo.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na tunawatakia nyote.